Naam, karibu na tuendelee kupata taarifa mbalimbali, huku leo ikiwa taarifa ya moto kabisa. Wanaume watatu wanamtuhumu P Diddy kwa ubakaji na unyanyasaji wa kingono katika kesi mpya. Naam, sasa bwana P Diddy ambaye ni msanii kutoka Marekani sasa anakabiliwa tena na kesi mpya ya udhalilishaji wa kingono. Wanaume watatu zaidi wamemshutumu Sean P Diddy Combs kwa ubakaji na unyanyasaji wa kingono katika kundi la kesi mpya zinazodai mwanamuziki huyo wa rapa aliwapatia dawa za kulevya na nyanyasa. Malalamiko hayo yaliwasilishwa kando katika mahakama kuu ya New York City siku ya Alhamisi, yanahusisha matukio ambayo yanadaiwa kutokea kati ya mwaka 2019 hadi mwaka 2022. Wanaume wawili kati yao wanadaiwa kuwa walienda kwenye tafrija ya BW Combs ambapo binafsi aliwapa vinywaji vya pombe walivyofanya kupoteza fahamu kabla ya kubaka. Mawakili wa rapa huyo walitupilia mbali kesi hizo na kuzitaja kuwa zimejaa uongo, kwani Diddy ameendelea kuzuiliwa katika jela ya Brooklyn. Tutathibitisha kuwa ni za uongo na kutafuta vikwazo dhidi ya kila mwanasheria asiye na maadili aliyewasilisha madai ya kubuni dhidi yake. Timu ya wanasheria ya rapa huyo iliambia vyombo mbalimbali vya habari katika taarifa, kesi hizo tatu zinafuata kesi nyingine zaidi ya kesi 30 za madai zilizowasilishwa dhidi ya BW Combs, nyingine zikiwa za tuhuma sawa na hizo za unyanyasaji wa kingono zilizoanza miaka 1990. Rapa huyo amenyimwa dhamana mara ya tatu na kwa sasa anazuiliwa katika gereza Metropolitan huko Brooklyn. Thomas, wakili aliyewasilisha kesi hizo tatu kwa niaba ya wateja wake, aliambia vyombo vya habari katika mahojiano kuwa zaidi ya siku 60 wamefika ofisini kwake na madai dhidi ya BW Combs. Alisema ofisi yake imechunguza kila mmoja ya madai na hayo akaamua kuendelea na kesi hizo tatu. Naam, sasa tunaanza kuona rapa huyo, rapa Diddy anaendelea kukabiliwa na kesi mpya mara kwa mara za unyanyasaji wa kingono. Je, rapa huyo ni kweli mambo hayo anayafanya? Unaweza ukatuandikia katika maoni yako, au ni propaganda tu ambazo zinatokea hapa na pale? Maana kesi hizi nyingi sana zimeonekana wakipatiwa watu Black America, yani watu wa Marekani weusi. Naam, je, nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Je, hawa wasanii wa Afrika ambao tumeanza kuwasikia kuwa wamefika kwa P Diddy na kufanyiwa vitendo hivyo, je, mbona wao wamekaa kimya? Wanaogopa fedhea au aibu? Nini maoni yako? Endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali, huku wale ambao wanatamani kumwombea P Diddy kesi yake iweze kuahirishwa mara moja, basi wanaweza wakaongoza sala zao mbele, lakini wale ambao wapo katika swala la kumuona P Diddy ana makosa, basi pia napo unaweza ukamwombea moja kwa moja, kwa sababu mpaka leo hii P Diddy amekosa dhamana ya kutoka katika uraiani na mbadala wake bado ameshikiliwa na jeshi la polisi huko Marekani, huku ikiwa kesi bado mahakamani haijafikiwa na mahakama kama mahakama imekataa kumkatia rufaa rapa huyo Diddy. Nini maoni yako? Endelea kukaa karibu nasi. Naam, mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe channel yetu katika kupata taarifa mbalimbali, kulike, kucomment. Naam, endelea kukaa karibu nasi.